Wadau wangu, mambo ni vipi? Najua mko freshi na mko poa. Leo hii nimekujia na dawa. Yaani dawa ambayo kimsingi itakusaidia wewe mwanaume ambayo una tatizo la kuwahi kufika kileleni kabla ya mpenzi wako. Yaani unaingiza tu mashine hivi alafu unakuta ndo hivyo tena wazungu wale wanatoka, alafu mashine inaenda chini. Sasa hii dawa ambayo nimekuletea leo ni dawa ambayo kimsingi itakusaidia wewe uweze kustahimili kukaa kwa muda mrefu kidogo, angalau mpaka dakika 15 kabla ya wewe kufika kileleni, yani kukojoa. Na hivyo kuweza kumtengenezea mazingira mpenzi wako ama mke wako kwa yeye kwanza kutangulia kufika kileleni, ama vinginevyo ukafika wakati yeye anaelekea kileleni, na hivyo kazi yako ikawa sio kubwa sana ya kumfikisha kileleni. Dawa ambayo nimekuja nayo ni dawa ambayo kimsingi unaweza ukaitengeneza hata hapo nyumbani kwako na bila mtu yoyote kujua, kwa sababu ni dawa ambayo inahusisha material mawili tu peke yake. Yaani unahitaji vitu viwili peke yake ili dawa yako ikamilike. Kitu cha kwanza ambacho unakihitaji kama unavyoona hapa, unahitaji dawa ya meno. Unahitaji dawa ya meno. Iwe ni aina yoyote ya dawa, usiogope. Inaweza ikawa Colgate, White Dent, na au nyingine yoyote ambayo unayo, lakini kimsingi hakikisha kwamba ni dawa ya meno. Kama unavyoiona, mimi huwa napenda kutumia zaidi hii. Na wadau mbalimbali ambao nimewashauri huwa nawaambia watumie hii kwa sababu ni mojawapo ya dawa nzuri sana ya meno na ina ukali kiasi fulani. Kitu cha pili ambacho unaweza ukakitumia ni mafuta ya nazi kama unavyoyaona haya, huwa wanatumia watoto wadogo, lakini wanatumia pia akina dada na akina mama kupaka kwenye ngozi zao na kwenye nywele ili wawe nyororo. Ni mafuta mazuri, yanafanya ngozi ina metameta, wazungu wanasema inakuwa moisturized. Sasa hayo ndo material ambayo nahitaji. Ili tango nimelichukua tu kama mfano wa mashine yenyewe kwa sababu niliona kwamba ni ngumu mtu kuelewa, na kutokana na sababu za kimaadili siwezi kuvua nikatoa mashine yangu nikaipaka ukaona, bali nitatumia tu ili tango kama mfano, lakini usiende kupaka tango ukafikiri kwamba ndo dawa yenyewe. Hapana, unaenda kupaka mashine yenyewe ile ili isilale mapema. Sasa basi ngoja nianze kutengeneza dawa ili uone jinsi inavyotengenezwa. Kwanza unamimina dawa ya meno kiasi fulani kwenye chombo chako chochote. Inaweza ikawa bakuli, ikawa sahani, ikawa popote, yani pale, hata kwenye kikombe kama unaweza ukaweka ni sawa tu. Weka kiasi kidogo tu, usiweke nyingi. Weka kidogo kwa sababu ni dawa ambayo inatakiwa pake mara moja tu basi. Lakini kama kawaida unachukua mafuta yako ya nazi haya ambayo nimeyazungumzia, unafungua, alafu nayo unamimina kiasi fulani, siwe mengi sana, unamimina tu kiasi fulani ambacho kitatosha kutengeneza dawa. Sasa kitakachofuatia ni wewe tu kukoroga dawa yako, kuchanganya hiyo dawa ya meno pamoja na mafuta yako ya nazi vizuri. Unakoroga we, koroga sana, koroga vizuri polepole tu. Koroga, changanya, uhakikisha kwamba dawa ya meno yote imepata mafuta ya nazi na mafuta ya nazi yote yamekutana na dawa ya meno na kuwa kitu kimoja. Sasa hii ndo inakuwa ndo dawa yako ambayo ishakwisha kukamilika kabisa, na kitakachosalia ni wewe mwenyewe kutumia dawa. Nitakuonyesha jinsi ambavyo utaitumia dawa yako sasa. Utachota tu, alafu utapaka mashine yako vizuri. Unapaka namna hiyo. Unapaka mashine yako vizuri kabisa namna hii. Unapaka, lakini hakikisha kwamba unapaka kule kichwani, usipake chini, hakuna haja sana. Endelea kupaka, endelea kupaka, endelea kupaka dawa yako. Utasikia kama kaubaridi kutokana na dawa ya meno, lakini pia utapata mtelezo mkubwa sana kutokana na hayo mafuta ya nazi. Kwa hiyo usiogope, endelea kupaka, sugua vizuri, sugua vizuri. Hakikisha kwamba mpaka kichwa kizima cha mashine kinakuwa cha baridi kabisa. Endelea kupaka dawa. Na sasa paka kwenye shingo ya uume, paka kwenye shingo ya mashine namna hiyo. Wewe endelea kupaka kwenye shingo, chezea shingo sana ile, nawe pata baridi kali sana. Lakini ni kwa wale ambao zaidi wametahiriwa. Kama wewe hujatahiriwa, inabidi hilo lisweta lako ulishusha kwanza chini ndio ulipake, kwa sababu kitu ambacho kinatakiwa kipate dawa sio hiyo ngozi ya juu, bali ni kichwa cha mashine pamoja na shingo ya mashine zaidi. Kwa hiyo itabidi ushushe kwa chini. Wewe endelea kupaka, paka kwa kiasi, paka paka paka.
Uiache kae kwa muda kidogo ukiwa unasugua sugua. Najua watu wengine utajisikia saa nyingine utamani hata kupiga punyeto, lakini nakusihi wala usije ukatamani kufanya mchezo huo. Kimsingi kitu ambacho natakiwa kukuelezeni ni kwamba hii dawa inatakiwa uitumie muda mchache sana kabla ya kukutana na mwanamke wako. Yaani maana yake iwe ni angalau dakika kama 15, dakika 20 kabla ya kukutana na malkia wako. Yaani kabla ya tendo la ndoa. Kwa hiyo unaipaka, baada ya hapo unaosha mashine yako vizuri. Na material kama unavyoona ndo haya S2. Unapaka vizuri kabisa, alafu mwisho wa siku unamsikilizia mama. Mama anakuja, mama anaweza akasema siku hiyo ametumia dawa kwa sababu mashine inakuwa ina nguvu sana, alafu hailali, lakini pia goli halitoki, yani bao halitoki kabisa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kwa wale ambao mnasumbuliwa na swala la kufika kileleni mapema, hii ndo dawa yake ambayo unaweza ukaitumia geto kwako, nyumbani kwako, ukaitengeneza mara moja, ukaikoroga na mtu yote asijue. Wakati mwingine unaweza ukaitengeneza hata wakati mpenzi wako ashafika akafikiri kwamba labda umechukua tu dawa meno unataka ukapiga mswaki kujiandaa kwa ajili ya kumnyonya nyonya ulimi na vitu kama hivyo, kumbe ndio hivyo unaandaa tena dawa yako vizuri kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa uzingatie ndio kama hivyo, kwamba uwe na dawa yako ya meno vizuri, utumie na mafuta ya nazi, uchanganye, koroge vizuri, ukishamaliza upake mashine, uioshe mashine yako vizuri. Basi itakuwa ni raha mustarehe, kwani utaweza kumfikisha mpenzi wako kileleni bila shida. Nafikiri kwa wale ambao mmenipigia simu, lakini wengine ambao mmenitumia message na kucomment katika kurasa zangu za mitandao ya kijamii kwamba mnahitaji dawa ambayo itawasaidia kuchelewesha kwa ninyi kufika kileleni na hivyo kukojolesha wake zenu na wapenzi zenu. Nafikiri dawa mmeipata sasa, mmeona. Kwa hiyo kitu ambacho tu nitakuomba tafadhali, usisahau kusubscribe kwenye Logout TV hapa, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja vinafanana na hivi, vitakuwa vinakufundisha wewe mwanaume, vitamfundisha mwanamke na mtu mwingine yoyote, namna mbalimbali za kufanya mapenzi, lakini namna ya kumfikisha mpenzi wako, lakini namna ya kumfurahisha mpenzi wako katika tendo, namna ya wewe mwenyewe kujiwaisha kileleni usichelewe sana hasa kwa wanawake, namna ya kufanya uke wako labda uwe tight, uwe mzuri kwa mwanaume kama ndo anapenda, namna ya kufanya uke wako uwe kavukavu ili mwanaume aendelee kutamani, na vitu vingine kama hivyo, ikiwemo kwa mwanaume kuongeza nguvu za kiume, lakini kuongeza ukubwa wa mashine, yani natural kabisa bila kutumia dawa za kizungu ambazo zinaweza zikakuathiri kwa siku za mbeleni. Yaani kuna vitu vingi sana nilivyo navyo. Kwa hiyo ninachokuomba tu ni kwamba bofya subscribe hapo. Lakini pia usisahau kucomment chochote hapo chini na kushare kwenye makundi mbalimbali ili wadau wengine pia waweze kujifunza chochote hapa.